Nilichotaka kusema, sambamba na uwepo wa korona, sisi kama Wizara ya Afya tunao wajibu wa kuhakikisha mwendelezo wa utoaji wa huduma muhimu za afya ikiwemo huduma za kifua kikuu. Na ndio maana sasa leo tumekuja hapa katika zahanati hii ya Buigiri kwa ajili ya kukabidhi hadubini ambazo ni microscope ambazo zitaweza kutusaidia katika kufanya upimaji na ugunduzi wa ugonjwa wa kifua kikuu. Wote tunafahamu kwamba umuhimu wa kufanya upimaji na ugunduzi wa ugonjwa wote ni muhimu ili kuweza kuhakikisha mgonjwa anapata majibu sahihi kwa tatizo la afya alilonalo. Na ugonjwa wa kifua kikuu hugundulika kwa njia mbili: vipimo vya maabara, lakini pia kwa uchunguzi wa daktari. Kwa hiyo njia ya vipimo vya maabara hutoa uhakika wa nini kinamsumbua mgonjwa pasipo na shaka. Na katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mapambano dhidi ya kifua kikuu, ndio maana serikali ya awamu ya tano tumenunua hadubini 941 katika mwaka huu wa fedha ambao unaishia mwezi Juni kwa ajili ya kuimarisha shughuli za upimaji na ugunduzi wa ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na magonjwa mengine. Hadubini hizi 941 zina thamani ya shilingi bilioni 3.3 na tunaamini kwamba zitaongeza wigo wa uchunguzi wa kifua kikuu na kutuwezesha kuitibu kwa uhakika zaidi. Sambamba na hilo, hadubini hizi zitaiwezesha mikoa na halmashauri kupunguza pengo la uhitaji wa vifaa hivi. Tumemsikia mkurugenzi wa halmashauri akieleza changamoto ambazo zipo katika upatikanaji wa vifaa tiba katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hadubini hizi sisi tumeelekeza ziweke katika vituo vipya vya kutoa huduma za afya. Tumefanya tathmini, kuna vituo vipya 487 ambavyo tumejenga, lakini pamoja na hospitali za mikoa 3, hospitali za wilaya 69 pamoja na vituo vya afya 315. Lakini pia kuna baadhi ya vituo wana mashine ambazo zimeharibika, kwa hiyo tumeelekeza pia hadubini hizi ambazo tunakabidhi zitaweza kupelekwa pale ambapo zimeharibika au zimezeeka. Lengo kubwa ni kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunaamini wananchi wa Dodoma, wa Tanzania, lakini wa hapa Buigiri wataweza sasa kupata huduma za vipimo katika maeneo yao. Kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dodoma tumepanga hadubini 57 kwa mkoa wa Dodoma kati ya hizi 941, lakini kwa upande wa halmashauri ya Chamwino tutakabidhi hadubini 7 kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Sasa sijui kama ni watu wangu au walifanya na nyie, maana wamesema zitagawiwa katika vituo vya afya vya Buigiri, Mwitikila, Mloa Barabarani, Kiputuka pamoja na zahanati ya Lamaiti, Babayu na Makada. Nadhani mtafanya wenyewe, DMO na mkurugenzi mtaamua wenyewe kwenda kuzigawa. Na zoezi hili pia tutaendelea nalo katika mikoa mingine, na tayari tumeshawaelekeza Bohari ya Dawa kuanza kusambaza mashine hizi katika mikoa.